Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Ni nyakati za jioni tukiwa hapa katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil visiwani Zanzibar. Leo ikiwa ni tarehe 27, tunakuja katika harambee ambayo imeandaliwa na Asma Mwinyi Foundation kwa ajili ya kuweza kufanyisha michango mbalimbali hapa kwa ajili ya kuweza kukidhi na kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuwanunulia watoto wa kike wanaoishi katika visiwa vya Unguja na Pemba taula kwa ajili ya matumizi ya ada zao. Moja kwa moja sasa, mtazamaji, tuingie kwenye ukumbi huu tukamsikilize katibu wa Asma Mwinyi Foundation akielezea taasisi hii.
Taasisi ya Asma Mwinyi Foundation ilianzishwa mwaka 2019 kwa kupitia sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo ni ya mwaka 2002. Taasisi hii malengo yake makubwa ni katika kuimarisha na kusaidia jamii yetu, ustawi wa jamii katika masuala mbalimbali kama elimu, afya, maji, gender based violence na maeneo ya malazi na kadhalika. Makao makuu ya taasisi yapo mjini Dar es Salaam, lakini vivyo kuna tawi lipo hapa Zanzibar, Maisara.
Mwenyekiti wa jumuiya hii ya Asma Mwinyi Foundation akazungumza na hadhira hii.
Kuelekea katika maadhimisho ya hedhi salama duniani ambayo huwa yanafanyika tarehe 28 mwezi wa 5, Mungu akipenda ni kesho. Kwa hiyo sisi tumeona kwa kuenzi hii siku sisi tuje na hii programu yetu ambayo ni Nistiri Nisifedheheke mwaka huu, kwa kuwahifadhi, kuwastiri mabinti hawa, kuwapatia taula za kike ambazo zitakaokidhi kwa mwaka mzima. Huu usiku wa leo Asma Mwinyi Foundation inayo furaha kubwa sana kwa wale wote ambao wametuchangia, mashirika ya kiserikali na yaliokuwa si ya kiserikali na wadau wote mbalimbali. Jumla ya hela ambayo ilikusanywa kwa usiku huu wa leo ni milioni 224.
Mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini leo akiwakilishwa hapa na Mheshimiwa Lela. Tupate fursa ya kumsikiliza.
Namshukuru mwenyekiti na uongozi mzima wa Asma Mwinyi Foundation kwa kunipa heshima kubwa ya mimi kuwa mgeni rasmi wa jambo hili la kuunga mkono kampeni ya kuchangisha fedha za msaada kwa ajili ya taula za kike kwa wanafunzi wa skuli wetu wa Zanzibar. Natoa shukrani kwa mlezi ambaye ni rais mstaafu kwa hekima na busara zake kwa kuendelea kuilea taasisi hii. Ndugu viongozi wenzangu na wadau wa kampeni hii, kama tulivyoelezwa na katibu wa Asma Mwinyi Foundation pamoja na mwenyekiti kuhusu na shughuli na malengo ya taasisi yao, ni pamoja na taarifa muhimu za kampeni hii, yani Nistiri Nisifedheheke. Mimi binafsi na sisi kama serikali tunaona hili ni muhimu sana, lina faida la linaendana na mipango na malengo ya serikali yetu, na hivyo tunaliunga mkono kwa 100%.
Wadau mbalimbali wameweza kutoa michango na kuhakikisha sasa watoto wa kike hawa wanaweza kupata huduma ambayo ilikuwa imetarajiwa. Naye mrajisi wa taasisi zilizokuwa za kiserikali Mheshimiwa Ahmed, tumepata fursa ya kuzungumza naye akionyesha amekuwa ni mwingi wa furaha juu ya hiki ambacho leo ameweza kukishuhudia hapa, na ukikumbuka huyu ndio mlezi wa taasisi zilizokuwa za kiserikali.
Tunafurahi kwa sababu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inatoa fursa kwa asasi za kiraia kwa kuzipatia usajili, na lengo la serikali ni kuona kwamba asasi hizi nazo zinakuwa na msaada mkubwa wa kusaidia masuala mbalimbali kwa maendeleo ya jamii yetu. Sasa tunapoona kwamba taasisi hizi zinachukua juhudi, zinafanya kazi na hatimaye wanufaika wakuu ambao ndio wananchi wanapongeza na wanafurahia juhudi hizo, Sisi kwetu serikali ni jambo la busara, na kazi yetu kubwa sasa kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora. Asma Mwinyi Foundation ni moja katika taasisi inayofanya kazi kwa kuangalia mahitaji ya jamii, lakini pia kwa kuangalia malengo ambayo wamejiwekea wao wenye wao kuhakikisha kwamba wanamsaidia Mzanzibari.
Huu utabaki kuwa usiku wa historia, usiku wa tarehe 27 mwezi wa 5 2023. Wadau mbalimbali wameweza kuchangia fedha na kuweza kuhakikisha sasa watoto wetu hawatofedheheka tena, na hii ni stara kwelikweli ambao wameweza kuipata hapa kupitia Asma Mwinyi Foundation. Na mimi sina la ziada, ni kushukuru sana, naendelea kuichagua Al Fatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.